Kuwa ni mkurugenzi mkuu, bosi wa Daniel. Alimwangalia Amina kwa dharau, kisha macho yake yakarudi kwa Daniel. Huyu msichana wa hovyo anaingiaje hapa? Ofisi si mahali pa wahuni wala vichaa. Hili halikubaliki kabisa. Daniel akainama kwa heshima, lakini kwa sauti thabiti. Samahani bosi, huyu si kichaa kama watu wanavyomuita. Ni mwanadamu kama sisi. Naamini kila mtu anastahili heshima, hata kama hana chochote. Ofisi ikawa kimya kabisa. Amina alimtazama Daniel kwa macho yaliyojaa mshangao na furaha isiyoelezeka. Lakini mkurugenzi hakufurahishwa. Daniel, kama unataka kuendelea kuheshimika hapa, weka mipaka yako. Sitaki tena kumwona huyu msichana akivuka geti la kampuni hii. Umenisikia? Daniel alikaa kimya, akimwangalia Amina aliyeshika mdoli wake kwa hofu, kisha akainua macho yake kwa bosi wake. Kama hiyo ndiyo sharti, basi nitachagua kusimama upande wa mwanadamu anayeumizwa kuliko heshima isiyo na utu. Kauli hiyo iliwashangaza wote. Ofisi nzima ilianza kunong'ona na mkurugenzi akamkodolea macho Daniel kwa hasira. Kwa hiyo unachagua binti huyu badala ya kazi yako? Daniel hakujibu, lakini macho yake yalionyesha jibu tayari. Itaendelea sehemu ya 5. Hali imekuwa tete. Daniel yuko hatarini kupoteza kazi yake kwa sababu ya Amina. Je, ataendelea kusimama upande wake au atasalimu amri mbele ya bosi wake? Usikose sehemu inayofuata hapa hapa kwenye Tunu za Kiswahili. Subscribe, like na comment ili kuendelea kufuatilia simulizi hii ya kusisimua.